Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Kadi nyekundu ya Jonas Mkude kama ulivyoiona, unafikiri Jonas Mkude anatakiwa kubebeshwa zigo la lawama kwa tukio alilolifanya wakati anajua tayari ana kadi moja ya njano, alafu anakwenda kufanya tukio ambalo linampa second yellow card ambayo inamzawadia nyekundu? Anastahili kubebeshwa zigo la lawama?
Nafikiri kwa njia moja ama nyingine inakuwa ni hivyo, na hii inapelekea kwamba baadhi ya wachezaji ambao sisi tunawapa majukumu kwamba watupeperushie bendera, wanakuwa yale majukumu hawayatambui wala hawajui thamani yake, kwa sababu ukiangalia ubora, kiwango cha Jonas Mkude kulingana na umaridadi alionao, wingi wa mechi ambazo amecheza kimataifa pia hata kitaifa, tunaweza tukasema si mtu ambaye anaweza akafanya tukio kama lile akiwa anajua kwanza awali ana kadi ya njano, pili anatengeneza namna ambayo inaweza ikampatia kadi nyingine ya njano kupelekea nyekundu. Kwanza nilifikiria kwamba lazima awe na akili ya kufikiria kwamba endapo nitafanya tukio la pili, kwanza nitakuwa nimegharimu timu, pia mimi kama mimi nitachukuliwaje? Na nafikiri baada ya yeye kutolewa nje ilikuwa ni chanzo cha timu kuanza kuelemewa, hatimaye wageni wanapata goli. Kwa hiyo mimi nafikiri si yeye tu kwa njia moja ama nyingine tusimbebeshe sana, tuangalie namna ya formation ya wachezaji waliokuwa nayo. Ni kwamba kuna kitu ambacho wachezaji nafikiri hawana. Nashindwa kujua kwamba ni ile laana ya viongozi ambao wanakuwa wakitupatia sisi mpaka kuitwa vichwa vya mwenda wazimu bado vinatunyemelea. Ninaangalia nafasi ambazo tulikuwa tukicreate, lakini wachezaji hatuna lile jicho la tatu. Nikianza kumzungumzia Nado, kuna nafasi kama nafikiri 3-4 hivi anapata anapiga juu. Hiyo yote ni kwamba hatujui namna gani ya thamani ya kuipata ile nafasi na kuitumia. Kwa hiyo wachezaji wao wenyewe hawajajikita kujua kwamba mizigo tunayopewa ni namna gani sisi tunaweza kuibeba kwa ajili ya kuhurumia sisi walioamini walioko chini. Ni kwamba mshabiki ndiye anaumia, mchezaji anaweza asiumie, lakini kwa huyu aliyoko nyuma kwa ajili ya kumshangilia ndo anajua. Tutapoteza mechi mbili tukiwa katika ardhi ya nyumbani. Je, kuna mechi ambayo tunaweza tukaenda kucheza tukakosa mashabiki? Kwa hiyo ni namna gani ambayo tunaweza tukatengeneza hata kwa wale wachezaji ambao tumewapa ridhaa kwa kuwaaminia kwamba watutoe kimasomaso, lakini kuzingatia kila mchezaji akicheza kivyake, nafikiri hatuwezi tukafika tunakotarajia. Kwa hiyo haina haja ya kukwepa hiyo.
Haya, sawa.